Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Musa Soa au DR. MUSSA. Mimi ni dokta ninayetibu kupitia mitishamba pamoja na dua. Unauona hapa, huu ni mti wa mnyonyo. Je, kazi yake kubwa ni nini? Cha kwanza naomba usubscribe channel yangu na ubonyeze alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa na tiba ambazo nitakazokuwa ninazitoa. Hii dawa bwana ni dawa kubwa sana, hasa katika shamba lako, ni kinga kubwa sana. Kwa mfano wewe mchawi anakuja kukuibia mazao katika shamba lako ambalo umelilima, basi dawa hii ina uwezo wa kurudisha mazao yako na kwenda kumuibia yule yule anayekuja kimazingara kukuibia wewe. Yaani mchawi anavyojitahidi yeye kukuibia mazao yako, kuyahamisha kwenye shamba lako, kupeleka kwenye shamba lake, basi ndivyo anavyozidi kuhamisha mazao yake kuyahamishia kwako wewe na anakuongezea kipato. Kitu gani ufanye ili uweze kufanikisha swala hili la kumdhibiti mchawi? Kadi anavyozidi kuiba basi awe anajiibia mwenyewe na kukuletea wewe. Unachukua matunda haya ya mnyonyo, unaenda kuchukua matunda mnyanya chungu pori, unayapasha kwenye moto, unayakaanga kwa pamoja yale. Ukishayakaanga unayaanika, ukishayaanika unayatuanga tuanga mpaka yanakuwa unga. Baada ya hapo sasa unachukua na mzizi wa mnyanya chungu pori na wenyewe pia unauanika, unautwanga mpaka na wenyewe unakuwa unga. Ukishakuwa unga sasa, unachotakiwa kukifanya sasa, unaenda katika mti wa muhegea au mfungutuha, unaenda kuchukua magamba ya katika ule mti wa mfungutuha, unaanika, unatwanga na wenyewe mpaka unakuwa unga. Basi unachanganya kwa pamoja, unakuwepo ule usembe ule. Baada ya hapo sasa, unaenda kuweka katika kila pembe ya shamba lako, ila kwa manuizo ya kumwomba Mwenyezi Mungu. Ewe Mwenyezi Mungu, Mola wa Jibril na Mikail na Israfil, naifanya dawa hii, simfanyii mtu hiana, bali najiwekea kinga yangu mimi juu ya mazao yangu mimi. Kama atakuja mtu mbaya, atakuja basi mshirikina, kila atachokifanya asifanikiwe. Kama ataniibia mimi, basi awe anajiibia yeye. Kwa idhini ya Allah na kwa uwezo wa Allah, hakika kile ulichokinuia ndicho kitakachokuwa, na hakuna mtu yoyote mshirikina atakaye kuja katika shamba lako kufanya jambo lolote lenye ubaya. Cha kwanza naomba usubscribe channel yangu na ubonyeze alama ya kengele kama ulikuwa hujafanya hivyo, ili uwe wa kwanza kupata taarifa juu ya tiba ambazo nitakuwa nazitoa na masomo yangu. Kingine pia, ukiwa nje ya nchi, wasiliana na mimi DR. MUSSA kwa alama ya jumlisha 255784120592 au alama ya jumlisha 255718589352. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.